Mtazamaji wa Wasafi Media, leo tumefika halmashauri ya jiji la Mwanza, ambapo halmashauri hii leo kulikuwa na kikao cha baraza la madiwani. Kikao hiki leo kimejadili mambo mbalimbali ikiwemo ujenzi wa miradi ambayo inaendelea katika halmashauri hii ya jiji la Mwanza, ujenzi wa miradi ya afya, elimu pamoja na mambo mengine. Lakini bila kusahau halmashauri ya jiji la Mwanza kupitia baraza la madiwani limewasimamisha watumishi wawili, ikiwemo mtumishi mmoja wa idara ya mazingira pamoja na afisa mtendaji wa mtaa.
Sehemu ya kwanza, mbali ya ukamilishaji wa miundombinu, lilikuwa limejielekeza sehemu pia ambazo zinahusisha utoaji wa huduma zikiwepo hospitali zetu hizi, na tukapata taarifa kwamba kuna fedha ambayo pia imeandaliwa kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya kipya. Lakini jambo la tatu, tumeongelea swala zima la uadilifu katika watumishi wetu, kwamba ahadi ambazo zinaahidiwa katika mabaraza yanayopita, shauku yetu kubwa tukiwa viongozi au tukiwa madiwani, tuone ahadi zile sasa watumishi, maagizo tunawapa, wanaenda kuyatekeleza ndani ya muda mwafaka. Kitu cha kwanza kabisa tulichoamua kufanya sisi kama baraza mwaka juzi, tuliona tuanzishe kiwanda cha ufyatuaji tofali. Lakini ndani ya siku chache hizi tumekuwa kidogo na changamoto katika kiwanda kile, kimeshindwa kutokana na uhitaji kuwa mkubwa, kimeshindwa kuweza kukidhi mahitaji ya tofali katika wilaya yetu nzima ya Nyamagana. Sasa kwa kuliona hili, tumeshauriana pia na mkurugenzi na kamati ya fedha na uongozi kuangalia vyanzo vingine vya fedha ambavyo vipo vinazoweza tukavitumia kama mbadala kwa ajili ya kwenda kuziba gap hili ambalo kiwanda chetu kimeshindwa kuli accumulate au kulitekeleza.
Maagizo ambayo yametolewa na waheshimiwa madiwani, mojawapo ikiwa kuendelea kufuatilia ukamilishaji wa wodi ya wanaume, na katika ile wodi ya wanaume tayari iko kwenye mchakato, tumeshafanya makisio kwa ajili ya kubadili mifumo ya kutolea maji, kwa sababu pale ni sehemu ambayo maji yana water table iko juu. Kwa hiyo tumeshafanya utaratibu wa kuweza kuhakikisha kwamba walau ile wodi inatumika, kwa sababu sasa hivi inatumika na watoto. Kwa hiyo tumeshafanya mchakato tayari kutafuta makisio. Kwa hiyo tunatarajia katika robo ijayo wodi hiyo itakuwa imeshatumika kwa kadri ya maelekezo ya waheshimiwa madiwani. Lakini tunahitaji madarasa zaidi ya 120. Na katika mikakati yetu tumeshaanza, ndio maana tumenunua matofali ya kutosha ili kwa kushirikiana na jamii, mchango ule wa jamii tunauchukua kama ni sehemu ya matofali, lakini na wenyewe wakiendelea kuhamasisha mpaka hatua ya renta tutaweza kusogeza mbele kidogo. Lakini tuna shida pia maeneo ya kujenga. Kwa mfano maeneo ya katikati ya mjini hayana maeneo ya kujenga. Kwa hiyo tunatarajia kuanza kujenga miundombinu ya magorofa.
Kuna vitu ambavyo mara nyingi sisi kama baraza tunaelekeza vifanyike, lakini havifanyiki. Kuna shule ya msingi Nyakabungo, tunacho choo cha matundu 10 cha muda mrefu sana, ambacho imekuwa ni desturi kila baraza tunapozungumza majibu yanakuwa ni kwamba tunashughulikia, lakini kinachoshangaza ni kwamba ule mradi ni wa muda mrefu sana. Leo tunahimiza wananchi kwa ajili ya uchangiaji wa maendeleo. Ni kweli wanachangia, lakini inavunja moyo pale ambapo wananchi wanakuwa wametengeneza mradi halafu haukamiliki. Katika hili la shule ya msingi Nyakabungo, kwa kweli mimi kama diwani wa kata Isamilo naiomba halmashauri yangu sasa ione kuna haja ya kumaliza kabisa kero hii, isiwepo tena kwenye kikao kingine. Haiwezekani mradi ukakaa zaidi ya miaka 10 choo na kimekwisha kamilika, imebaki mfumo tu wa maji taka na vitu vichache tu vya kumalizia. Kwa hiyo nimeona hili niliseme, lazima niwakilishe wananchi wangu na jinsi ambavyo hata leo waandishi wa habari mkifika pale mkaona tuna upungufu wa matundu ya vyoo, lakini ndio shida tulionayo. Kwa hiyo hii ni jambo ambalo nimeona niliseme kabisa ili changamoto hii iweze kutekelezwa. Lakini bado kuna changamoto kubwa ambayo sasa tunakwenda kuingia. Ndugu zangu waandishi wa habari, serikali ni ya kwetu, hatukatai, shule ni za kwetu, hatukatai, lakini lazima tuangalie namna gani ya kupunguza mzigo mkubwa kwa wananchi wetu tunaowaongoza.